Nikusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna topic inasema umuhimu aina 9 wa ndoto na maono kwa mwanadamu ambao huenda haujui. Wengi tunapuuza ndoto, tunapuuza maono, hatujui, hatufahamu, tunatembea gizani. 99% ya maombi yetu, majibu yetu Mungu anatuonesha kupitia ndoto. Wengi hatusikilizi sauti, wengi tunaona ishara tunaweza tusizielewe, wengi maono hatuoni, wengi. Kwa hiyo Mungu anayoitumia njia ya kumfikia mwanadamu kwa urahisi ni kupitia ndoto. Unapokuwa umesinzia, Mungu anaruhusu Roho Mtakatifu azungumze na roho wako, akupe taarifa juu ya aidha mawazo yako, juu ya aidha maombi yako, juu ya aidha kitu kinachotaka kuja kukushambulia, juu ya aidha anataka akupe kusudi fulani kwenye maisha yako. Na jambo la kujua ni kwamba tunapoota ndoto kama Ayubu 33:14 mpaka 16 inavyosema kwamba Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali katika ndoto na maono. Pale usingizi unapotujia kitandani au muda mwingine kama ni manabii anaongea nao kupitia ndoto na anajifunua kupitia maono, lakini wengine ambao ni watumishi waaminifu anaongea nao kupitia mdomo moja kwa moja, hata kuona umbo lake. Hiyo inaonekana pia kwenye kitabu cha Hesabu 12:6 mpaka 9. Kwa hiyo basi, ukiona Mungu anakuonesha ndoto, maono, jua anataka akupe faida hizi. Cha kwanza, aidha akubariki. Wengi baraka zimeonekana ndotoni. Wengine unaona matunda, unachuma matunda nini, unapewa zawadi, unapewa labda nguo mpya, nini, vitu kama hivyo. Lakini mbili ni mwelekeo wako. Mungu anaweza kukupa mwelekeo wako. Labda unafanya maamuzi fulani. Sasa Mungu anaweza kukuonesha haya maamuzi unayotaka kuyafanya sio sahihi. Kwa hiyo anakuletea aidha ndoto, labda unaona safari hiyo haitokupeleka popote. Kwa ili akuonye usiendelee na mwelekeo huo. Au kama unataka kufanya kitu lakini hujui uelekee wapi na ufanye nini, pia ndoto inaweza kukupa mwelekeo wa maisha yako kwamba wewe unatakiwa uelekee wapi na ufanye nini. Lakini tatu ni hatima yako. Hatima ya maana nini Mungu ameweka kwenye maisha yako unachotakiwa kufanya. Labda unaweza kuona kila siku unaombea watu, unaweza kuona kila siku wewe ni mfanya biashara mkubwa, unaweza kuona kila siku wewe ni labda ni kiongozi, labda ni mwanasiasa. Kwa hiyo Mungu anataka kuoneshe wewe umekuja duniani kufanya nini. Lakini cha nne ni maonyo. Huenda Mungu anataka kuonye kama Nebukadreza alipoonywa, alipojitukuza mbele ya Mungu akaona mti unakatwa. Kwa Mungu alitaka aondoe kiburi na majivuno. Muda mwingine Mungu alimuonya Yusufu ili Yesu Kristo asije akabaki apelekwe Misri ili Herode asije akamuua. Lakini tunaona mamajusi wanaonywa na Mungu wasimrudie Herode. Tunaona pia Labani anaonywa ili asije kumshambulia Yakobo. Lakini tunaona Abimeleki anaonywa asimdhuru Ibrahim. Tano ni unabii juu yako au wengine. Mungu anaweza kuonesha picha juu ya serikali, anaweza kuonyesha picha juu ya familia yako, juu ya ndugu zako, au juu yako wewe mwenyewe kwamba sasa unatakiwa kufanya nini. Lakini sita ni kufunua siri za watu au vitu au mazingira. Kuna watu wanaweza kuwa ni marafiki unaona kwenye ulimwengu wa kawaida, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni watu hatari, ni majoka, ni wanafiki. Wengi wameoa wanawake wa hivyo, wengi wameolewa kwa wanaume wa hivyo, wengine wapo kwenye familia za kichawi, wengine wapo kwenye mazingira yasiyofaa, labda ni sehemu yako ya kazi haifai, imefungwa, kwa hiyo Mungu atafunua. Kwa hiyo kuna vitu vingi Mungu anafunua kupitia ndoto, kupitia maono. Ina maana kujua watu kiroho, watu wa aina gani, mazingira au vitu vinavyoendelea kwenye maisha yako na maisha yanayokuzunguka ya watu wengine. Lakini saba ni kutatua tatizo au kupunguza tatizo au kulijua tatizo. Unaweza uwe unamwomba Mungu, labda umefunga siku 9, siku 12, siku 21 au siku 40. Unataka kujua hivi, unaomba labda juu ya kitu, labda Mungu anibariki kiuchumi. Sasa baada ya kuomba hivyo, unashangaa unaota ndoto upo kijijini, labda kuna kitu kilichukuliwa, Labda kwenye nyumba yako. Kwa hiyo Mungu anakuonesha, Mungu aweza akaachilia baraka kabla ya kuondoa tatizo. Ndio maana alipomtuma Jeremiah kwenye Jeremiah 1:10 anamwambia nenda ung'oe, ubomoe, uharibu, uvunje ili ndo upande na kujenga. Kipindi kile kwa nani? Kwa Gideon. Gideon anamwambia kwanza yabomoe maashera ya bahari na miungu yake uibomoe, alafu utoe sadaka ndo unijengee madhabahu yangu. Lakini pia mtu mwingine ambaye tunaona pia hicho kitu alikifanya ni nani? Ni Musa. Musa kwanza walienda wakaharibu miungu yote ya Misri ile ambayo wana wa Israeli walikuwa wanaiabudu, kwa hiyo wakaenda kujenga madhabahu kule porini wakiwa wametoka kwenye miungu ya Misri imeshahukumiwa. Kwa hiyo kwa chochote kile unachoona Mungu anataka kujenga, lazima kwanza vitu vya giza viharibiwe, kwa sababu Mungu hawezi akashia utukufu na miungu. Yeye Mungu ni Mungu mkuu mwenye nguvu nyingi, na yeye ni Mungu mwenye wivu. Ndio maana unapoanza kumwabudu shetani wewe, Mungu atakuacha, atakupiga hata magonjwa, atakuacha, utaumia, utaaibika, na mwisho wa mwisho atakukimbia. Lakini kitu cha nane ni kujua chanzo cha matatizo au mafanikio yako. Mungu pia anaweza kukuonesha ili ujue chanzo. Sasa wengine unaweza ushangae, mimi hapa huwa sijifungui, sipati mtoto, au nikibeba mimba inaharibika. Mungu anakuja anakuonesha, kipindi ukiwa mtoto labda nguo yako ya ndani iliwahi kuchukuliwa na mama mkwe, nguo yako ya ndani iliwahi kuchukuliwa na mdogo wako au na dada yako au na jirani yako, au ulichotewa nyayo. Unaweza kushangaa, ndoa inavunjika leo. Lakini Mungu anakuja anakupeleka, kipindi unaenda kuoa kuna jambo hili lilitokea. Kwa hiyo ili ujue chanzo, ili uombee kile chanzo, ili Mungu aweze kufuta na kubatilisha. Kwa sababu unapokuwa unaomba haujui unaombea nini, huwezi ukajibiwa. Lakini unapokuwa una bunduki unapiga risasi alafu huoni unachopiga, huwezi ukalenga shabaha. Lakini unapojua unapiga wapi, ina maana ni rahisi sana kama ni mnyama kumuua au kama ni adui kumuua, ili aondoke kwenye maisha yako. Lakini tisa ni kufunua mbele yako ikoje, future yako ikoje. Wengi hatujui mbele yetu ikoje. Wengi tunaweza kujiona leo ni maskini, hatufai, tunapitia hali ngumu, lakini Mungu ameandaa hatima kubwa. Unaweza kujiona hapa wewe ni maskini kijijini, hauna mwelekeo, lakini Mungu kila wakati ndotoni anakuonesha nyota, anakuonesha kama Ibrahimu alivyoitwa. Ameitwa haeleweki, ni mtumwa tu, hana chochote, lakini baadaye Mungu anamuonesha nyota kuwa angani, na hapa ndipo uzao wa Ibrahimu wote ambao wanamwabudu Kristo wapo chini ya Ibrahimu. Kwa hiyo tunaona, kwa hiyo Mungu huwa anabariki watu kutoka kwenye matope, watu kutoka kwenye mashimo, na anawainua. Kwa hiyo kwenye ndoto unachotakiwa kujua, kuelewa na kufahamu kwamba kile unachokiona ndotoni ndio uhalisia. Kwenye ulimwengu wa kawaida unaweza kuwa unajiona kwamba wewe ni mtu bora, una thamani, lakini kwenye ulimwengu wa roho umeshapigwa, huna future, huna mwelekeo. Au unaweza kujiona hapa kwenye ulimwengu wa kawaida wewe uko vizuri, lakini ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa kawaida uko vibaya, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni tajiri, unaona matunda, unaona baraka, unaona wewe ni mtumishi mkubwa au ni mfanyabiashara mkubwa au ni mwimbaji mkubwa. Kwa hiyo anza kufukuzia kile unachokiona ndotoni. Acha kuangalia matatizo ya hapa duniani, kwa sababu haya matatizo ya duniani huenda Mungu anakupitisha kama jaribu ili kukunoa, kukuchonga. Unachotakiwa ni kuzidi kumwamini, kumtafuta, kusoma neno lake, kujitakasa na kutembea katika maombi, kufunga na kuacha dhambi, lakini na kuwasaidia wahitaji. Na maana unapozidi kufanya, unajenga mbegu na unavunja roho zote zinazoweza kuzuia, roho za ukoo, roho za maadui, roho zozote ambazo zinaweza kutoka sehemu yoyote. Unazidi kujitakasa na kujiosha, na mwisho wa mwisho majira yakifika, Mungu anaingilia kati na anabadili historia ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Kwa hiyo usipuuze ndoto, usipuuze maono. Wengi leo ni waumini, wapo makanisani, wametapeliwa, wapo kwenye madhabahu za shetani, wapo chini ya majoka na mashetani kwa sababu walidanganywa wasifuatilie maono, wasifuatilie ndoto. Leo wanaabudu miungu mingine bila kujua. Sasa mwisho wa mwisho, ukiwa unaabudu miungu mingine utaenda jehanamu ya moto. Stuka! Zingatia ndoto zako na maono yako ili ujue Mungu anakuelekeza nini na maisha yako yanaelekea wapi. Nawapenda. Thank you for watching.